Na Simba walikuwa wanajaribu kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma, lakini Simba waliwazidi kwenye akili, kwenye ubunifu na kwenye kutumia nafasi. Ndicho ambacho walikwenda kukitumia mwanzo wa mechi na kupata magoli mawili ya haraka. Baada ya kadi nyekundu, unaweza kusema mechi kuna namna ilipoa, hasa kipindi cha pili. Coast walikuwa wanapozesha mchezo, Simba hawakuwa aggressive sana kwenda kuvunja safu yao ya ulinzi. Hivyo muda mwingi mpira ukawa unacheza eneo la Coast, lakini ulionekana hauna madhara na ukuweza kuleta madhara kwa Coast na hakukufungwa goli lolote kipindi cha pili. Lakini ni performance bora kwa kikosi cha Simba. Nimeona baadhi ya vitu ambavyo vimeongezeka pressing. Wachezaji wale wa mbele leo walikuwa wanajaribu kuwapress wapinzani, kuwanyima uhuru wasiweze kuanzisha mashambulizi na kwenda kuwapunguza kasi. Kwangu ni kitu ambacho sikukiona kwenye baadhi ya mechi, lakini naona kimeongezeka kwenye mchezo wa leo na wamefanikiwa kwa kiasi fulani.
Simba walivyorudi second half walikuwa wanaonekana wako down sana. Unadhani changamoto ilikuwa ni nini?
Si kwamba walikuwa down, nadhani mpango wa Coast kupozesha mchezo, Simba waliingia kwenye huo mtego na kukubali kucheza namna Coast walikuwa wamekubali kuzuia. Coast walikubali kwamba Simba itawashambulia kipindi cha pili, lakini wao wakajihadhari kwamba watushambulie lakini wasifunge goli. Kwa hiyo wakawa wanawapush Simba muda mwingi wacheze eneo lao lakini wasiingie ndani ya box. Ukiangalia attempt nyingi za kuingia ndani ya box hazikuwa na mafanikio. Mchezaji kama Chama alikuwa anajaribu kuingia ndani ya box lakini akimpunguza mtu wa kwanza, wa pili unaona haoni space ya kwenda kukutana na golikipa. Ukiangalia hata saves ambazo amefanya golikipa kipindi cha pili ni chache sana kulinganisha na kipindi cha kwanza. So Coast walimfanya Simba acheze kwenye mtego wao na Simba wakajikuta wameingia kwenye mtego wao wakiamini kwamba watafunga goli dakika zinavyozidi kwenda, lakini dakika ndo zikawa zinaenda na mpaka zikamalizika. So kwa Simba nadhani goli tatu ambazo walipata kipindi cha kwanza pengine hazikuongeza njia sana ya kuendelea kupambana kwenye zile dakika 45 za kipindi cha pili kuvunja ile safu ya ulinzi na kuona namna gani wanaweza kufunga goli hata kwenye mazingira magumu.
Tunamwona golikipa Ayubu na leo ameaminiwa, ameanza kwenye mchezo. Kwa tathmini yako kwa dakika 90 za leo ulivyomtazama, ni golikipa ambaye ana kitu gani ambacho kitaweza kwenda kuwasaidia Simba?
Ayubu mi nasema ni golikipa mzuri, golikipa ambaye ametoka kwenye timu kubwa ya ligi ya Morocco hawezi kuwa golikipa wa kawaida. Kuna ligi ambazo ukicheza wewe unakuwa ni mchezaji wa daraja fulani. Hakuna golikipa asiyefanya makosa. Ukiachana na goli ambalo walifungwa la pili pale Ndola, unapata shida kwenda kuona makosa mengi ambayo anayo Ayubu. Hakuna golikipa asiyefungwa. So lile goli lilifanya watu wakasahau mazuri yote ambayo aliyaona. Lakini ukiangalia hesabu zake ni nzuri. Ni golikipa ambaye anaona movement inavyokuja, anajua engo ya kukaa. Ukiangalia Coast kuna shambulizi moja walifanya la hatari, leo akaenda kucheza na Che Malone akaclear ikaenda kuwa kona. Ukiangalia kwenye engo ile kwa golikipa ambaye hajui namna ya kumove na shambulizi, ilikuwa ni mpira wa goli. Footwork yake sio mbaya. Ni golikipa ambaye anajitahidi kuongea pia na mabeki wake. Uzuri wanazungumza Kifaransa mabeki wakati Che Malone pamoja na Inonga. So kwangu mimi naamini bado ni golikipa mzuri. Alianza si kwa kiwango bora sana kwenye mechi ya kwanza, lakini naamini ataendelea kuwa bora kadri ambavyo anazoea mazingira. Kila kitu ni kipya kwake hapa. Kutoka Morocco, kama umewahi kufika Morocco brother, ukija Tanzania vitu vingi ni tofauti. Kuanzia mazingira, chakula, aina ya watu ambao wanaishi nao. So kwangu naamini ni golikipa ambaye anakwenda kuongeza kitu kwenye goli la Simba na inshallah tuendelee kusubiri kuona nini ambacho anaweza kufanya zaidi.
Gift, kumekuwa kuna debate mpya ambayo imeibuka mitandaoni sasa hivi ya fullback wazuri, kwa maana Shomari Kapombe na hapa tunamzungumza na Mohamed Hussein. Debate ambayo ipo kwa sasa ni kwamba muda wao umeshakwisha, wamechoka na vitu kama hivyo. Kumekuwa kuna maneno mengi sana kwa maana wanahitaji kupumzishwa. Upi mtazamo wako kwenye hili wewe?
Unajuaje kama mtu amechoka? Mtu amechoka, nadhani yeye mwenyewe anaweza akasema kama amechoka. Nadhani ni kuna muda tunashindwa kuheshimu wachezaji wengine. Kuna nyakati ambazo beki mzuri anakutana na mshambuliaji mzuri zaidi yake na akamsumbua. Hizo nyakati zinatokea.
KAPOMBE alikutana na mshambuliaji Joshua pale Ndola akamsumbua. Inatokea, hakuna beki mzuri. Nitajie beki mzuri duniani ambaye hajawahi kukutana na mshambuliaji mzuri akamsumbua. Mbwana Ali Samatta alifunga goli mbele ya VVD Liverpool kwenye Champions League ni kwenye ligi. Unaweza ukaona ni huwezi kusema kwamba VVD ni beki mbaya kwa sababu alifungwa na Mbwana Samatta ambaye anatokea Tanzania. So tuheshimu kile ambacho KAPOMBE na Shabalala wanakifanya. Kwangu ni mabeki bora zaidi wa kushoto kwa kutokea nchini. Tusione kina Yao Kouassi wamekuja wana vitu kweli vya ziada, lakini tusifanye tukadharau ule ubora ambao wamekuwa nao kina KAPOMBE. Kwa nchi yetu kwa sasa, kwa mabeki wazawa, sidhani kama kuna beki wa pembeni ambaye hata yeye mwenyewe anaweza kusema kwamba anamzidi Shomari KAPOMBE au Mohamed Hussein. Asante. Injury mbaya tukamwona kakosa baadhi ya mechi lakini wakati amerudi kwenye piki yake amekwenda kukutana na kitu kama hicho. So far hauwezi kusema ni kitu ambacho ni cha mtu binafsi, lakini kwenye mpira, kwenye ushindani ni kitu ambacho kinaweza kikatokea. Inonga ni beki ambaye haogopi kwenda kuingia sehemu yoyote, anacheza sana kwa maslahi ya timu. Beki wa aina yake kupata injury sio kitu ambacho labda utakishangaa sana, lakini nadhani kwa Simba wanatamani kusikia taarifa nzuri zaidi kwa sababu wana mechi ya marejeano na Power Dynamos, wana CAF Super Cup ambayo tunasema African Football League kwa sasa hivi mwezi ujao. Wanatamani kuona Inonga na Che Malone wakiendelea kuwepo kwenye eneo hilo. Mwanzo wa msimu mara nyingi majeraha yanakuwa mengi kwa wachezaji, aidha majeraha ya kutokana na yeye mwenyewe misuli ama kutokana na ule ushindani na ile ari ambayo wachezaji wengi wanaingia nayo kwenye mwanzo wa msimu. Asante.
Sitakuwa machampioni, tuna kila sababu ya kuwa mabingwa.
Vipi sasa boli linavyopigwa nini? Unajua kuna wakati unapata matokeo lakini unafanya tathmini za boli kwanza. Boli linatembea kweli, mipasi inapigwa, udambu udambu yupo vipi bigi ukicheki Simba?
Yani kama ukitaka kupata kipimo sahihi kwamba je, uliona golikipa wetu Ayubu kipindi cha pili akipigiwa hata mpira na Coast, kama hamna basi jua mpira wote tumecheza sisi. Ndio maana nakwambia kwamba Simba tumecheza mpira mkubwa na tumeshinda goli 3, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bereke kama sheria hivi.
Na mpira kaondoka nao. Hiyo ni harakati tu, tuambie kwamba yule ndo mwenye kiatu chake au ndo mwenye viatu vyake pale Msimbazi mwaka huu. Viatu vitakuja vingi sana.
Unatupanga vipi?
Ni uhakika nakwambia, ndio maana akasema swala muda ukifika kila kitu kitakuwa bayana mzee.
Vipi sasa wenzenu jana tuliona wanapiga 5-5 jana, gari linaanza kukata mafuta.
Sisi zile 5-5 zao hata hazitushitui. Kuna mtu ukiona mtu anashtuka na goli 5-5 za Yanga, huyo sio mwana michezo. Yaani goli 5 unacheza na nane, unacheza goli 5 unampiga na nani yule nani tuseme yule KMC. KMC amepambania katika ligi kuu, amecheza playoff. Kumbe naye amejisahau kapanda vile vile, mzunguko unaanza na timu yake mbovu, kapigwa 5. JKT kapanda msimu huu kapigwa 5. Umeona Namungo wachezaji wao na wachezaji wazoefu ambao wakongwe kwenye ligi wamewapa changamoto jana, na umeona wamepata matokeo ya kuomba Mungu, maana goli moja dakika zile pale ni maombi tu ya Mungu na